Kuchechemea.
Sinajikumbusha jeshi walipokuwa natuambia kwamba tembea juu ya miba ila usikanyage.
Mwanaume muongo wewe. Unajikumbusha jeshi au ndio ulikuwa unanitoroka hivi?
Sasa nikutoroke kwani mimi ni mfungwa?
Utajuaje mwenzangu? Pengine ndio imekuwa gereza. Au unadhani nimesahau kipindi unanitongoza? Si uliniambia una kisiwa cha kufuga papa wewe? Wakati hata bata hujawahi kufuga.
Unajua?
Sijui chochote na sitaki kujua chochote. Nachotaka naomba pesa ya matumizi.
Mke wangu, naenda kupambana. Nipe muda mfupi tu. Na kwenda kupambana.
Hivyo mwanaume ukoje? Eh? Yaani sijui likoje. Yaani toka umeanza kupambana, hiyo vita itaisha lini? Itaisha lini hiyo vita nakuuliza?
Subiri. Nisubirie kidogo tu nitakwambia.
Kwenda.
Hello, rafiki. Hivi hapa ndo kazini?
Hapa sio kazini, hapa ni maskani.
Maskani?
Eh.
Kwa hiyo ulivyotoka kule kwa mama yeyo, yule mke wako, ulimwambia unaenda maskani?
Nilimwambia naenda kazini.
Sasa uende sasa.
Niende wapi sasa? Nimeshafukuzwa kazi. Nilimtongoza mke wa bosi.
Hakubali.
Akubali wapi sasa? Si alichomoa. Kibarua kikaota.
Ila kwa kweli na wewe nikafwela. Bora hata wewe kichwa imejaa pumba lakini una bata wa kulishia.
Hata kama kichwa imejaa pumba na sina bata wa kulishia, takula mwenyewe pumba. Kwa sababu hali ya sasa hivi si unaona ilivyo ngumu. Takula mwenyewe nikipika ugali wa pumba kwa uongozi wa furu sikamseleleko.
Ila kwa kweli. Lakini rafiki, nikwambie kitu kimoja. Kuna mwanamke mmoja. Yaani kila akiniona mimi ananiombaomba tu hela. Ananiombaomba hela, yaani kila akiniona mimi anaona sijui ni ATM, sijui ni benki, ananiombaomba tu hela.
Mtongoze.
Mtongoze?
Eh.
Alafu
mtongoze, peleka geto, mpe hela, mpakie mkongo. Nakwambia shughuli atakayokutana nayo maji ataita mma.
Kwa hiyo hiyo ndio dawa eh?
Uko sawa kabisa.
Hiyo ndio dawa.
Ndio mlio wake.
Sasa je, akizimia?
Akizimia tunamwagia maji hata gramu 800.
Je, mwagia maji. Na akifa?
Kufa ni uvivu wa kupumua. Tutazika.
Tutazika.
Tena tunapeleka makaburini kwa nyimbo za dini zote. Pelekeni, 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 pelekeni.
Nyageni, nyageni.
Eh.
Ah. Sawa.
Masai. Sasa usinipe wewe 20,000 basi na wewe. Mbona unanizungusha zungusha kama mtoto mdogo?
Mimi nimeshakwambia hapa hakuna hela ya bure. Hapa hela ili upate hela lazima ufanye kazi.
Mbona mimi nimeshakuelewa? Wewe niambie tu ni kazi gani?
Hapa nazungumzia ile kazi ambayo huwezi kuifanya bila kuwa na nguo. Lazima kwanza unafua nguo zote ndio tunafanya ile kazi.
Masai bwana. Yaani unakuwa na mafumbo mafumbo. Mimi nimeshakuelewa.
Kwa hiyo
twende. Lakini utanipa kwanza 20,000 yangu.
Hata haina shida, hata kama ni 50 mimi nakupa tu. Juzi juzi tu nimetoka kuuza ng'ombe hapa, kwa nini nisikupe? Nakupa.
Sawa, tuongeze.
Wewe Masai, kuna majambazi huko.
Hakuna majambazi hapa.
Sasa mbona unakimbia utafikiri unakimbiza mwizi?
Nimefanya kama ulivyonishauri.
Ushauri nini?
Yaani kwa kweli yule binti hata sijui hata amekufa, sijui amesimia, hata sielewi.
Uelewi nini wewe? Hebu nyosha maelezo hapo.
Yaani nimechukua madawa yote ya mitishamba, nikachanganya yote. Mengine nimekunywa, mengine nikapaka. Sema kweli yule binti sijui hata kama atakuwa yuko hai. Maana nimetifua, nimetibua kama greda.
Hey. Na ninavyokujua wewe Masai wewe, sijui kama yule mtoto wa watu utakuwa umemsalimisha. Hujaua mtoto wa watu wewe. Twende twende twende.
Lakini wewe si ndio uliyesema kama hata akisimia tunamwagia maji na akifa tunasika, si wewe?
Shwani pamasopo kabisa wewe. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Twende tuangalie mtoto wa watu. Masai umeua. Masai umeua.
She.
Umeua.
Hero. Nimeuaje? Nimeua au tumeua? Wewe si ndio mshauri wangu mkubwa?
Shwaini kabisa wewe. Mimi ni wewe mshauri wako wewe, kwani wewe ni rais wa nchi? Ni tamaa zako za kimwili na kielele chako tu wewe. Yaani Masai umevuruga kabisa, yaani umeshatindua kabisa kama tindo. Umefyengelesha kabisa mtoto wa watu wewe.
Hero.
Yaani mpaka hata maini na utumbo na moyo havieleweki, umevuruga vuruga kabisa.
Hero, huyo amekula 20,000 yangu. Tena alikuwa ameshaweka hati kwenye kifua huyu.
20,000 ya wapi wewe? Shwaini kabisa. Sasa nasema hapa nipo kama daktari hapa. Nikitoka kuwa daktari na kuwa polisi. Baada ya polisi na kuwa mpelelezi. Kinachofuata hapo wewe unatakiwa unyoshe maelezo. Tofauti na hivyo unafia jela kabisa. Akiamgusha hidi kiatu unafia jela.
She, tumefikia huko jamangu.
Sio tumefikia huko, tuko hapa shwaini kabisa pamanso hapo wewe. Masai
Amekufa.
unaniuia mke wangu kabisa Masai kabisa, hivi hivi kibwaga mbwaga kabisa.
Je, mke wako unasemaje? Mke wako?
Leta ugono, leta ugono hapa. Kabisa mke wangu nimtoa kabisa, kafanya kabisa shwaini wewe. Mume wako wapi? Leta 20,000 hapa. Leta 20,000. Mimi natoka sasa.
Sawa, kazi njema.
Ubaki salama.
Tena.
Mwah.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Yaani juisi ninunue mpaka nifike nayo nyumbani bila kuitoa suna. Haiwekezani kabisa.
Yaani aliyetengeneza hii juisi ningemuona akiamgusha hili kiatu ningepiga naye picha. Mara ya mwisho nimeinywa hii juisi mji mkuu wa dunia, Sadege Wabege.
Kaka, samahani kaka, samahani, samahani.
Bila samahani. Hakuna haja ya kuokota hii, maana haya ni maji yameshamwagika.
Basi samahani, naomba nikununulie juisi nyingine.
Sio kesi bibie. Kuwa na amani kabisa.
Sawa, nashukuru kwa ukarimu wako. Acha mimi niende basi.
Samahani Hajati, naweza nikazungumza na wewe kidogo?
Kuzungumza? Unataka tuzungumze nini? Au unataka nikulipe juisi yako? Sasa unataka tuzungumze nini jamani?
Sasa mbona haunywi?
Sasa na hii ni kabu yangu nitakunywaje? Nitanywa tu nyumbani.
Oh. Itapoa hiyo.
Wala usijali, nyumbani kwangu nina friji. Nakusikiliza.
Mimi nimekupenda.
Unanipendea nini?
Wewe ni jinsia ya kike. Unastahili kupendwa na mimi.
Yaani na hijabu langu na nikabu yangu mwenyewe nimevaa kwa kujistiri, nimefunika mpaka uso. Kitu gani kimekuvutia?
Kujistiri na nikabu, kujifunika mpaka uso hakuwezi kuondoa jinsia. Wewe utabaki kuwa mwanamke, utastahili kupendwa na mimi, na isitoshe ulicho nacho mimi sina.
Kitu gani ambacho wewe huna mimi ninacho?
Wewe mwanamke, funguka macho wewe. Wenzi wakikonyezwa tu hata na jicho namna hii, wanafungua mlango.
Kwa hiyo
Pesa ninayo na ikinipendeza kabisa, hey, takufanya uwe malkia wangu wa kudumu. Hata kama gari sina, lakini hey, haki ya mguu shahidi kiatu, takununulia new model gari ambayo dunia nzima hamna ambaye anayo.
Mungu wangu, makubwa haya. Dunia si mama, nishuke mimi.
Tunashuka wote. Tena mimi na wewe ndio tutakuwa wakata tiketi, wakatisha tiketi kwenye boti yetu. Haya ndio maneno sasa hii. Mnapokuwa mnajadili jambo liwe linalotekelezeka. Haya ndio maneno sasa.
Kafunge kwanza mlango.
Sasa mlango wa nini sasa? Hapa ni magetoni kwangu. Maswala ya milango ya nini na wewe switi?
Kwani kuna ugumu gani? Si ufunge tu ili tuwe huru.
Yaani na wewe mamilango. Kwani mamilango ndio yanayopendana? Eh? Wewe hapa ni kwangu, tuna shida gani na wewe naye?
Sawa, lakini funga tu mlango jamani.
Kwani mamilango ndio yanayopendana na wewe naye? Acha basi maswala yako.
Sawa, kwani kuna ugumu gani? Si ufunge tu ili tuwe huru.
Uwe huru, kwani umeambiwa Tanzania ilishakosa uhuru? Eh? Alafu nilichokigundua wewe nahisi ni mke wa mtu wewe. Basi haina shida, kufunga mlango sio tabu.
Rudi hapa. Unaenda wapi?
Naenda kazini.
Kazini?
Eh.
Rudi kwanza umalizane na hii kazi. Kaa hapa. Haya, niambie. Talaka yangu unanipa au utaenda kunipea nyumbani?
Sasa vya talaka vya nini sasa?
Wewe mwanaume ukoje? Eh? Kumbe mwanaume ndo malaya kiasi hiki. Yaani unasahau hata kinga, unataka uniue?
Sasa si niko na wewe.
Unataka kuniua?
Sasa umeona niko na malaya gani tena? Sisi niko na wewe hapa.
Naomba talaka yangu.
Mimi masuala ya talaka bwana, mimi ya talaka hapo na haribu sasa hapo.
Aha, sasa kama hutoi talaka, mimi nitakupa talaka. Na itakuwa mara ya kwanza, yani itakuwa historia mwanamke kumpa mwanaume talaka.
Nakupa talaka 9 na kuanzia leo mimi sio mke wako. Ubaki na umalaya wako.
Wewe, hebu njoo. Rudi, hebu rudi. Wewe, la. Kuachwa kubaya. Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni shughuli pevu. Unalia.